Mpaka wa Kenya na Tanzania sasa umegeuka kuwa msumari moto katika vita dhidi ya virusi vya corona, huku visa vya maambukizi ya virusi hivyo vikiongezeka mpakani humo. Madereva 53 hii leo walipatikana kuwa na virusi vya corona mpakani Namanga, 51 kutoka Tanzania na wawili wa Burundi. Katika chini ya saa 24, madereva 65 wamepatikana na virusi hivyo kutoka Tanzania.
There were also 53 truck drivers who were tested and were positive at the various points of entry on the Kenya-Tanzanian border.
Wote hao hawakuruhusiwa kuingia Kenya. Haya yanajiri huku kamishina wa mkoa wa Tanga Martin Shigela akitangaza kuwa magari ya kubeba mizigo kutoka Kenya hayataruhusiwa kuingia nchini Tanzania.
Kuanzia leo, yani kuanzia sasa, wala sio kuanzia leo, kuanzia sasa muda huu, kama kuna gari inatoka upande wa Kenya imebeba shehena, imebeba mzigo, inaleta Tanzania, kuanzia leo ni marufuku. Sasa hatuwezi sisi turuhusu waendelee kutoka Kenya na corona zao waingize ndani ya nchi yetu.
Maswali chungu nzima yamekuwa yakiibuka kuhusu ushirikiano wa mataifa ya Afrika Mashariki katika kupambana na virusi hivyo. Hata hivyo, Rais Pombe Magufuli na Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza hawajawahi kuhudhuria mkutano wa marais wa Afrika Mashariki kujadili swala hili. Mkutano iliyohudhuriwa na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, Paul Kagame wa Rwanda na Rais wa Uganda Yoweri Museveni.
Unakuta dereva labda anazuiliwa hiji kwenda wapi. Wewe atoke Dar es Salaam mpaka huko ametembea kilomita 1000 na kitu, hajaanguka mle kwenye gari, analiendesha vizuri. Unajua.
Serikali ya Kenya sasa inasema itapeleka vifaa vya kupima watu wengi mpakani humo, huku madereva kutoka Tanzania wakiibua maswali kuhusu matokeo ya shughuli ya kuwapima mpakani na Kenya.
Vipimo vya Kenya hatuviamini sisi kama madereva.
Huku visa vya corona nchini vikiendelea kupanda kwa kasi, serikali sasa imesema imesimama kidete mipakani kuhakikisha kwamba virusi vya corona havijapenyeza kupitia mipaka hiyo. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.